Halafu hali ni mbaya. Sasa ndo nikaanza kusema sasa hapa ni Mungu tu. Kwenda pale tumesimama na mama mwinjilisti wangu huyu Parashiweka, tulijaribu kuangalia kama kuna mapigo ya moyo kwenye ile shuka, nikaona kuna uzima ndani, ndipo alipoanza kutibiwa nikamuona Bwana ametenda. Hivyo nimesimama kumshukuru sana Mungu, alisikia kilio changu, maombi yangu, hatimaye akajibu haja ya moyo wangu kwamba huyu baba aendelee kumtumikia Mungu. Lakini shukrani zingine ni washukuru sana wa kanisa hili. Hakika sikujua kama mnaweza mkatenda hivi kama mlivyotutendea sisi. Niliwaona mkituombea, kuna wengine nimeona kabisa wamefika kunitia moyo. Hata ile siku ya mwisho tunaruhusiwa, hakukaa sana, ni Jumanne tu amepewa kitanda, Jumatano baba akaruhusiwa, pamoja na kwamba hali yake ilikuwa mbaya, lakini niliona umoja na upendo mlio nao wa Kristo, kwamba hii kazi ingekuwa ni peke yangu nisingeweza, aidha ningekata nipige ukunga huko niko mwenyewe. Lakini nimshukuru mchungaji kiongozi na Eliadini ambao wamehusika, walinifuata Mawenzi, hatimaye wakanifuata kule KCMC, wameendelea kunitia moyo. Siku ile sasa ya usiku wa kuamkia Jumatatu, mchungaji kiongozi Eliadini akamuita na mama Sara, wakatoka mahali wanaenda, kumbe wameitwa. Mchungaji alisema njoni mniombee. Sasa mchungaji kiongozi alivyokuja, mama Sara njoo na Eliadini wakaingia pale tena, Tumaini wakaondoa, akasema tayari wanaenda kupanga kitu kingine. Lakini kweli nimemuona Bwana kwa ajili yenu mchungaji na Eliadini. Lakini shukrani zangu zingine ziende kwa diocese DMK, nao walilitambua hili. Hakika waliweza kwenda pamoja na mimi, walitoa sehemu yao kwa ajili yetu. Waumini mmetoa sehemu yenu, kila aliyekuja pale niliona kabisa jinsi mlivyofanya. Ilikuwa ni ngumu sana, safari yangu ilikuwa ni ndefu. Sasa bora hata ningeumwa mimi, lakini sasa baba ambaye anaweza kuwaza kwamba hapa kuna lile kuna hili, lakini nilikuwa peke yangu nikakimbia pamoja na Kristo na ninyi, upendo wa Kristo ukawajia, mkanifuata. Ile siku tumeruhusiwa Jumatano, nikaona mtu mmoja mmoja akifanya jambo ambalo limesababisha leo hii niko na mchungaji hapa nyumbani anaendelea vizuri. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante.
Amina, amina, amina. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nimetekewa, lakini wacha niseme yafuatayo. Ndugu zangu, nilikutana na kifo uso kwa uso. Ugonjwa niliougua sijawahi kuona, na kama ningefanyiwa operation leo kama mama anavyosema, mngekuwa mnaongea habari nyingine. Lakini ashukuriwe Mungu aliyekuwa pamoja nami. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nami, Holy Trinity na waseme sasa. Hakika nilifika mahali nikasema, Mungu, basi kama unaniita niite, kama wakati umefika sawa. Lakini kumbe nauli yangu ilikuwa haijatosha, akasema urudi kwanza. Kwa hiyo nimesimama hapa mbele yenu kwa moyo wa shukrani kabisa mbele za Mungu. Soma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 16. Mwandishi anasema, usiogope, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Malaika wa Mungu walikuwa upande wangu, walikuwa upande wetu sisi sote. Kama wasingesimama upande wetu, leo tungekuwa tunaongea habari nyingine. Mimi sisikii wakati nyie mnaongea habari zingine. Namshukuru Mungu sana aliyenipigania. Lakini pili, nawashukuruni sana, nawashukuru tena, naongeza baba mchungaji kiongozi Eliad na diocese, baba askofu, kwa kweli walisimama upande wangu. Lakini pili, niwashukuru sana mama mchungaji, watoto wangu walisimama pamoja nami, na washukuruni sana. Na mwisho, sio kwa umuhimu, lakini niwashukuruni sana ninyi nyote, mmekuwa upande wangu. Kama si maombi yenu, kama si maombi yenu mlioomba Naambiwa kuna wengine walikesha pamoja na sisi. Sisi tuko hospitalini, wengine wamekesha nyumbani wakiomba. Nawashukuru sana sana, asanteni sana sana. Sina cha kuwapa, lakini Mungu wa mbinguni atawapa. Mmetoa na mali zenu, muda wenu, nawashukuruni sana sana sana, asante sana. Mungu awabariki.